Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Januari 23, 2022, na kukaribia tuweze kupitia habari kubwa magazetini. Na magazeti ya leo niliyokuandalia, basi ningependa tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo linasema habari kubwa pale mbele linasema habari kubwa pale mbele linasema polisi da matatani kwa kuua machifu wamtwisha mzigo mzito Samia, uspika wa Dr. Tulia na hatima ya upinzani. Kazi nyingine ni gazeti la Nipashe nasema mafuvu ya machifu kurejeshwa nchini. Gazeti la Nipashe. Gazeti nyingine ni michezo, Nipashe nasema Simba yavutwa. Gazeti la Habari Leo michezo nasema Simba yavutwa, Azam mambo safi, Rais Samia akoshwa kwa wasanii. Gazeti lingine ni Jamvi la Habari nasema Samia atoa suluhu athari za ukame. Sport, Jamvi la Habari Sport nasema Simba ya banwa mbavu Manungu. Sport Extra linasema Chiko abebeshwa jukumu zito Yanga. Pablo atenga dakika 270 Simba. Hii ni gazeti la Sport Extra leo ndilo ambalo linazungumza hivyo. Gazeti zingine ni gazeti la hayo ni magazeti ya leo. Kwa kumalizia na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema hatuachi habari, afunga booster zote, Afande Kamili Gado Mayele Mayanga, vita vizito, Mukoko atuliza pressure. Polisi Tanzania na Yanga, dakika 45 za Chama Manungu. Try Again asisitiza ubingwa wa Simba. Azam nayo inataka ndoo. Beti upige hera. Hapa kuna bigi mechi Chelsea Tottenham, bigi mechi hiyo ambayo ipo leo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Basi magazeti ya leo niliyopata ni haya hapa, ndio nilikuandalia leo. Sina la ziada, nasema asante.